Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu hii adhim pendwa kabisa ya KR TV 255. Naam, kama kawaida tuko katika darasa na tuko katika vipindi vyetu vya studio tukiwa katika ubora wetu mashallah. Sasa tunakukaribisheni tena, maana yake shekhe bado tumemuita tena, maana yake wallahi darasa ambayo alikuja nayo darasa ilikuwa nzuri sana, lakini watu wamekuwa ni wenye kusumbua sana katika namna, bwana shekhe, tunaomba mwendelezo wa darasa hiyo, lakini tunakuombeni inshallah shekhe mtaweza kumpata kwa simu nambari 0713 62 44 22, lakini pia kadhalika utaweza kupiga kwa na namba nyingine ya 0621 78 30 30. Utaweza kupata utaweza kupata mengi zaidi inshallah kwa mashehe hawa utakapokuwa ni mwenye kuwafuata moja kwa moja. Inshallah kuna mambo manne ambayo tuliishia na shekhe aliishia katika darasa iliyopita. Leo insha Allah tumemuita tena, tunamuomba tumechukua muda wake aweze kuja kutuelezea. Shekhe, karibu tena shekhe. Asalamu alaykum shekhe.
Wa salamu alhamdulillah, mashallah.
Habari za kupendeza shekhe wangu.
Hata na wewe pia hongera, hayakallah.
Mashaallah. Alhamdulillah. Unajua huko tulipo kidogo.
Manake sheikh utafikiri kama sisi tuko hapa, sisi ndani ya Nigeria, sijui wako wapi.
Basi inshallah karibu sana.
Asante.
Karibu sana shekhe wangu. Alhamdulillah.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nihusie nafsi yangu tena na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kwanza nishukuru sana na niendelee kushukuru sana watu wa TV hii ama channel hii ambayo ni muhimu sana, ina mambo muhimu sana na vipindi vizuri sana kwa kuweza kunikaribisha kuweza kuzungumza na Watanzania. Wallahi nishukuru sana sana, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie channel hii iwe yenye kuendelea na ilete natija inshallah, sikwambii Tanzania, duniani kote, watu wapate stafada, wapate elimu kupitia katika channel hii muhimu. Ndugu zangu, kipindi kilichopita kuna watu walinipigia simu sana kunielezea kuhusiana na majini, hasa hususa mada ambayo niliyokuwa ninaizungumzia. Watu walikuwa na hamu ya kujua majini, yani kila siku wakawa wanapiga simu kuulizia, shekhe, naomba tuendelezee darasa la majini. Basi inshallah na mimi nimwahidi tena kuendelezea inshallah katika chaneli hii kuzungumzia majini, kwa sababu mimi ni viumbe ambao nawapenda na nawakubali kwa sababu wapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tutaendelezea pale tulipoishia kati ya Nabii Allah Suleimani alayhi salam alipokuwa akizungumza na Salikul jini, na mwizi wa kijini ambaye yule alikuwa Aba Aljani, baba wa kijini labda ambaye alikuwa Sali, ambaye ni jini mkubwa. Nabii Allah Suleimani alayhi salam alibahatika kuzungumza naye na akawa anamuuliza, yani ilikuwa kama ni munakasha, yani maswali yenyewe ilikuwa ni munakasha, yani maswala ya hapo na hapo, shafawia, sio maswali ya alkitaba ya kuandika. Manake maswali ya kuandika kidogo unaweza ukakaa ukafikiria na nini ukatoa jibu, lakini maswali Nabii Allah Suleiman alipokuwa anamuuliza jini ilikuwa ni maswali ya shafawi, yani ya hapa na hapa, yani unatakiwa unaulizwa swali na wewe ujibu. Yani bimaana Nabii Allah Suleiman na jini walikuwa live, sio kama walikuwa labda wanapanzia labda nini, live wakawa wanazungumza. Kwa hiyo katika maneno tunazungumza maswali alikuwa anamuuliza kuhusiana na mwanamke ambaye Nabii Allah Suleiman alimuuliza jini kuhusiana na mwanamke ambaye anaishi na mume wake miaka kasira, miaka mingi, lakini la tahmilu abadan, hawezi kupata ujauzito wala mimba. Sababu yake ni nini? Aliuliza swala hili kwa sababu Nabii Allah Suleimani aligundua Watu wengi, ndoa nyingi sana, watu wengi wameachwa na waume zao kwa sababu ya mke wake kuto kupata mimba. Mawawifi wamekuwa magumzo huko majumbani, wanawasakama mawifi zao kwa sababu shemeji yao maifi yao hajapata ujauzito. Yaani imekuwa ni kero, yani ndoa hazikai vizuri, magomvi kila, yani jamii inapata tabu, magomvi kila aina kwa sababu ya mwanamke kuto kushika ujauzito. Kwa hiyo Nabii Allah Suleimani alimuuliza jini katika swali muhimu ama maswali muhimu, kwa sababu ndio maswali ambayo ndiyo yanayoshika kasi sasa katika zama zetu hizi, sio kwa zile zama zile za Nabii Suleiman, mpaka zama zetu hizi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maswali au maradhi ambayo yanasumbua sana katika mabinti wa Kiislamu au wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo alipomuuliza maswali jini akatoa jibu akasema ni mambo manne ndiyo yanayopelekea mwanamke huyo asipate ujauzito. Jambo la kwanza akataja jini kumwambia Nabii Suleiman, awalan alburuda. Jambo la kwanza linalopelekea mwanamke asipate ujauzito, alburuda, ni ule ubaridi, ubaridi, ubichi ubichi ama ubaridi ubaridi. Idha kana fi rahmuha burudan, itakapokuwa mwanamke katika kizazi chake, katika tumbo lake kuna ubaridi. Sasa ubaridi ule yamnau dhalika, inazuia mwanamke huyo kuto kupata ujauzito. Hiyo sababu ya kwanza jini aliyesema. Sababu ya kwanza inayopelekea mwanamke asipate mimba, kwa majibu jibu alilotoa jini kumweleza Suleimani, akasema albaruda, ubaridi. Albaruda, ubaridi. Idha kana fi rahmuha burudatin, itakapokuwa baridi limekithiri ndani ya uzazi wake ama tumbo la mwanamke, yamnau dhalika. Sababu ya kwanza hiyo inapelekea mwanamke huyo asipate ujauzito. Sababu ya pili, wathania, sababu ya pili, idha kana yatakhawaru rahmuha, pindi itakapokuwa kizazi chake yule mwanamke kina hamahama, yani akitulii, kina hamahama. Kizazi cha mwanamke kikihamahama, mwanamke huyu hata miaka 20, miaka 100 kaya hawezi kupata ujauzito, kwa sababu hakikai, kina hamahama. Na ndio maana wakienda hospitali, wenye kujua hospitali mustashfa, kuna wengine huwa wanakigeuza kile kizazi, wao wanakiweka sawa, kwa sababu kikihama hama maana yake wewe fanya utakavyofanya, mwanamume atafanya jimai kadri ya uwezo wake ili aweze kupata mimba ama mtoto mke wake, haba mansur, inakuwa ni hamna kitu. Sababu hii ya pili, itakapokuwa kizazi chake yule mwanamke kina hama hama, mwanamke hawezi kupata ujauzito na abadan abadan. Hata uisome Yasini mara 100, Yasini 100 usisome, umsomee yule mwanamke hawezi, kwa sababu hilo jambo sio jambo ya kumsomea Yasini, hilo jambo la kitiba la kidaktari. Maana kuna watu wengine huwa wanavamiaga fani, yani mtu akiona kama hivi, msome Yasini, shehe umemchunguza, some kula Allah umemchunguza. Mambo mengine ya kifani ya kitiba hasa umkague, umjue anasumbuliwa nini kabla hujatoa hiyo, hujaisoma hiyo Yasini. Maana Yasini sisemi kama sio tiba, dawa ni dawa, lakini je, umesoma umeangalia kwa nini anasumbuliwa? Alafu ndio utoe tiba. Kwanza umtazame, umpekue, umwangalie. Ukisha kumwangalia sasa huyo tatizo nini, ndio usome hiyo Yasini. Sasa unamsomea Yasini hata 100 soma, hamna kitu. Soma hata mara 1000. Lazima umwangalie mwanamke ana nini, ana mambo gani, anasumbuliwa nini. Kwa sababu ya pili ambayo inayopelekea mwanamke asipate ujauzito, jini anamwambia Suleimani, idha kana yatakhawaru rahmuha, pindi itakapokuwa kizazi cha yule mwanamke kinahamahama, kikihamahama, wallahi mahma kana, mwanamke huyo hawezi kushika ujauzito. Wa thalitha, sababu ya tatu aliyotoa jini kumwambia Nabii Suleimani, idha kana fi rahmuha rihul jan. Hapo ndo nataka nitulie. Idha kana fi rahmuha, pindi itakapokuwa katika kizazi cha yule mwanamke, katika tumbo la yule mwanamke, rihul jan, yuko jini. Rihul jan, kuna upepo wa jini. Wallahi mwanamke huyo hawezi kupata mimba. Kile kizazi chake kashikilia jini tumboni, kakamata jini tumboni kwenye kizazi chake. Wallahi thumma wallahi, mwanamke huyo hawezi kupata ujauzito abadan na abadan milele. Hapa Angalieni majini namna gani majini, angalia siri hii jini anaitoa, anamwambia Nabii Allah Suleimani, hii ni siri, hii ni siri. Salikul jini, mwizi wa kijini, anamuelezea habari Nabii Allah Suleimani. Habari hizi huwezi kuzipata hivi hivi. Ukimuona jini mpaka anakuletea habari kama hizo, basi ujue kakupenda kakubali, au una elimu nao kuzungumza nao. Majini na mambo mengi, hiyo ni elimu hiyo, huwezi ukaipata dukani hiyo hata kidogo. Tembea dukani upate elimu hiyo. Elimu hiyo huwezi ukapata dukani wala sokoni. Elimu hii inapata kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa mashehe, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa majini kama hao. Akasema sababu ya tatu, idha kana fi rahimuha, itakapokuwa katika tumbo lake rihul jan, kuna upepo wa kijini, yani maana kuna jini. Ndio wakati mwingine unashangaa mwanamke unamwambia vipi tumboni kwako, kwa tumbo lako anaona kuna cheza cheza pale. Ukimwangalia ukienda kupima hospitali hakuna mimba, lakini tumboni kuna cheza, utafikiri kama vile mjauzito vile, kama kuna mtoto mule yatataharaka, yani tumbo linatingishika kweli kweli. Yaani yeye mwenyewe anahisi kuna kitu kinatembea katika tumbo. Ukimuuliza anasema kuna kitu kinatingishika humo. Ila akienda mustashfa hospitali kuangalia vipimo, madaktari wote maprofessional ambao mnaoita nyinyi, wakiangalia wanaambia basi hatuoni kitu chochote humo. Lakini mtu yeye mwenyewe anaona kuna vitu vinacheza. Sasa shekhe, elimu zingine hospitali huwezi kupata. Elimu zingine zinapatikana kwenye TV kama hizi, chaneli kama hizi ndio zinapatikana kwa mashehe. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu ambayo inapelekea mwanamke asipate ujauzito. Sababu ya nne ambayo ni ya mwisho tunamalizia, idha kana fi rahmuha ma'u asfar, pindi itakapokuwa katika kizazi chake, katika tumbo lake la mwanamke kuna maji ya njano. Maji yale ya njano yale yakiwepo katika tumbo la yule mwanamke, wallahi thumma wallahi, mwanamke huyo hawezi kupata ujauzito abadan. Kwenye tumbo lake pale yakipatikana maji haya ya njano, idha kana fi rahimuha ma'u asfarun, pindi itakapokuwa yamepatikana maji ya njano katika kizazi chake, katika tumbo la mwanamke yule, mwanamke huyo asipate mimba. Nyie mtasema kalogwa huyu, kalogwa, sio mtasema anasumbuliwa na mizimu. Maanake mtatibu wewe anasumbuliwa na mizimu huyu, ama huyu anasumbuliwa na majini, wala huyu kalogwa. Kumbe masikini ni sababu hizi za msingi. Haya ni maradhi haya. Kuna maradhi mengine ya kawaida, kuna maradhi mengine ya kijini wanasababisha wao. Sasa ndugu zangu, solution ya mambo haya ni kwenda kwa wataalamu sahihi, sio kila mtaalamu unamjua wewe. Taalamu sahihi wenye kujua fani ya elimu ya tiba vizuri, na wenye kujua elimu za majini, na wenye kuwajua majini vizuri, wanaojua majini nje ndani. Hawa kama utaenda kwao unaweza kupata msaada mkubwa wa kukusaidia matatizo mbalimbali. Ni ndugu yenu katika Uislamu ni Sheikh Ramadhani Suleiman, Sheikh wa wilaya ya Kisarawe. Nambari ya simu kwa mawasiliano 0713 62 48 22, 0713 62 62 48 22, 0683 73 74 14, 0683 73 74 14.
0683 73 74 14, 0683 73 74 14.
Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.